Wapinzani ambaye wanaenda kuonana nao.
Young Africans mara baada ya kutoka jijini Arusha kukipiga dhidi ya Coastal Union hapo jana na kuondoka na alama tatu muhimu katika huo mchezo kwa bao 1-0, bao la kwake Jean Othos Baleke. Kituo kinachofuata ni visiwani Zanzibar kwa upande wa Young Africans ambako tarehe 30 watashuka dimbani dhidi ya Singida Black Stars ambao ndio watakuwa wenyeji wa mchezo na wamechagua kupeleka mchezo huo huko visiwani Zanzibar. Ni vita nafasi ya kwanza na nafasi ya pili kunako msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara, ambapo Singida Black Stars hadi sasa hivi wapo kileleni wakiwa wametulia pale na baridi likiwapiga kweli kweli, wakiwa wamecheza michezo 8 ya ligi kuu soka Tanzania bara wakiwa wameshinda michezo 7 na kutoa sare katika mchezo mmoja, huku kwa upande wa Young Africans wakiwa wamecheza michezo 7 na wakiwa wameshinda michezo yote kunako ligi kuu soka Tanzania bara. Na Singida Black Stars wana faida ya mchezo mmoja mkononi mbele ya Young Africans ambao ukiangalia tofauti ya pointi zao ambazo zinawafanya wawe tofauti pale kileleni pamoja na nafasi ya pili kwa upande wa Young Africans ni alama 2 tu ambazo zinawahitaji Young Africans waweze kuzipata ili waweze kukaa pale kileleni. Hivyo ni mchezo ambao utaenda kuamua mbivu na mbichi, nani anaenda kileleni pale, ikiwa bado Yanga ana advantage ya ushindi huo, ana advantage ya kushinda michezo yote kunako ligi kuu soka Tanzania bara. Lakini kikubwa zaidi ambacho pia kinazungumzwa ni kuhusiana na namna ambavyo Singida Black Stars wameuchagua uwanja huo kwenda nyumbani huko uwanja wa visiwani Zanzibar New Amaan Complex kupeleka huko mechi dhidi ya Young Africans. Lakini kingine pia ambacho kimezungumzwa na afisa habari wa Singida Black Stars ni namna ambavyo watu wanaipa nafasi kubwa Young Africans ya kuondoka na ushindi mbele ya Singida Black Stars, lakini wao wanasema kwamba wako tayari na wanajipanga kufanya vyema zaidi. Pointi 22 kwa Singida Black Stars, huku pointi 21 kwa upande wa Young Africans. Mambo ndo yako hivyo kwa pande zote mbili kuhusiana na kila ambacho kitaenda kutokea huko visiwani Zanzibar. Tujuze kwa upande wako performance ambayo umeshuhudia msimu huu ya Singida Black Stars ambao wakionekana kuwa hatari katika uwanja wa mchezo wakiwa wametoka sare ya mchezo mmoja tu na hawajapoteza mchezo wote hadi sasa, na Young Africans ambao wapo katika nafasi ya pili ya ligi kuu soka Tanzania bara wakiwa na mchezo mmoja mkononi na wakiwa wameshinda michezo yao yote ya ligi kuu soka Tanzania bara. Tujuze maoni yako, itakuwa ni mchezo aina gani? Lakini kubwa usiache kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV kama bado haujaweza kufanya hivyo.